Baba Mheshimiwa sana, Kanisa la Mbeya linaomba umweke Padre Godfrey Jackson Mwasekaga katika daraja takatifu la uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Hati itasomwa na balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania kwa lugha ya Kilatini, baadaye tafsiri kwa lugha ya Kiswahili itatolewa. Naomba sote tutulie mpaka nitakapowaambia.
Franciscus Episcopus, servus servorum Dei. Dilecto filio Godefrido Jackson Mwasekaga, e clero archidioecesis Mbeyaensis, ibidemque ac tenus vicario generali, eiusdem sedis auxiliari constituto, tituloque Tuburbitanorum minorum ornato episcopo, salutem et benedictionem. Ut cum illo duodecim essent, et ut eos predicare mitteret Dominus fecit. Esse cum Iesu ita convenint, cum missione ut uno anelito ambo respirent. Nam familiaritas cum Christo ad fratres eiusdem discipulos naturaliter ducit, ut illis evangelii gaudium donent. Esse cum Iesu item fere ipsa est missio. Hoc meditantes ac solliciti de auxilio oferendo pastoribus ingenti opere gravatis, cupimus fideles operososque sacerdotes ad maioris momenti apostolicum ministerium exercendum destinare. Cum autem venerabilis frater Gervasius Johannes Mwasikwa Bihila Nyaisonga, archiepiscopus metropolita Mbeyaensis, auxiliarem episcopum sibi petiverit, huiusmodi postulationi libenter concedimus, atque considerantes tuas dotes, ingenium, prudentiam et virtutes, idoneum te arbitramur ad hoc gravius munus suscipiendum. De consilio ergo dicasteri pro evangelizatione, apostolica nostra auctoritate te auxiliarem constituimus archidioecesis Mbeyaensis, simulque nominamus episcopum titularem Tuburbitanorum minorum, perinde ac normis iuris canonicis statuitur. Ordinationem episcopalem a catholico episcopo a te electo extra Romam servatis liturgicis normis accipere poteris. Sed antea fidei professio erit tibi facenda, et fidelitatis ius iusurandum in nos et nostros successores prestandum secundum ecclesiae leges. Tandem te, dilecte fili, hortamur ut maxima qua potueris diligentia archiepiscopo tuo adsistas, nec non populo atque clero alacriter servias. Intercedente Beata Dei Matre, Spiritum Sanctum precamur, ut spiritualis benedictionis urbertate operam tuam fecundet, detque tibi evangelii esse nunciatorem maximeque in pauperum servitio insignem. Datum Romae Laterani die nono mensis Martii, anno Domini bis millesimo 24, Pontificatus nostri undecimo. Franciscus.
Tusikilize tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili.
Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Godfrey Jackson Mwasekaga kutoka kwa makleri wa Jimbo Kuu la Mbeya na hadi sasa ni wakili wa askofu, aliyeteuliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo hilo hilo na kuteuliwa kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Thuburbo Ndogo. Salamu na baraka. Bwana alifanya hivyo kwamba kulikuwa na 12 pamoja naye na kwamba aliwatuma kuhubiri. Kuwa na Yesu kunaandamana na utume hivi kwamba vyote pamoja hupumua pumzi moja, kwani kuwa karibu na Kristo kwa asili huongeza wanafunzi wake kwa ndugu zake ili kuwa pamoja kuwapa furaha ya Injili. Kuwa na Yesu ndio utume wenyewe. Tukitafakari jambo hili na kujibidiisha kuwasaidia wachungaji ambao wamefanya kazi nyingi sana, tunataka kuwateua wachungaji waaminifu na wachapakazi ili kutekeleza huduma ya kitume yenye umuhimu mkubwa zaidi. Kwa vile Mhashamu ndugu Gervas John Mwasikwabhila Nyaisonga, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, ameomba apatiwe askofu msaidizi, tumekubali ombi hili kwa furaha na kwa kuzingatia karama, kipaji, busara na fadhila zako, tunaona unafaa kufanya kazi hii muhimu. Kwa hiyo, kwa ushauri wa Dikasterio ya Uinjilishaji na kwa mamlaka yetu ya kitume, tunakuteua wewe kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya, na wakati huo huo umeteuliwa kuwa askofu wa heshima wa jimbo la Thuburbo Ndogo, na kwa mujibu wa kanuni za sheria za kanisa utaweza kuwekwa wakfu katika daraja la uaskofu nje ya Roma kutoka kwa askofu Mkatoliki utakayemchagua ukizingatia kanuni za kiliturujia. Lakini kabla ya hapo, sharti ukiri imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kulingana na sheria za kanisa. Hatimaye, mwana mpendwa, tunakusihi umsaidie askofu wako mkuu kwa uaminifu mkubwa pamoja na kuwatumikia watu na makleri kwa bidii jinsi uwezavyo. Kwa maombezi ya Mama wa Mungu, tunamuomba Roho Mtakatifu aimarishe kazi yako kwa baraka za kiroho na akujalie kuwa mhubiri wa Injili na kutambulika hasa katika huduma kwa maskini. Imetolewa Roma Laterano siku ya 9 ya mwezi wa Machi katika mwaka wa Bwana 2024 katika mwaka wa 11 wa upapa wetu Francisco.
Tuitikie tumshukuru Mungu. Sasa inafuata homilia.